E bwana, habari njema kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Imani Plumbing Water Point, hawa ni watu ambao wanajihusisha na plumbing services zote na wanahusika na kufunga mifumo ya maji moto na maji baridi, lakini pia solar heat system, pia mashimo yasiyojaa ambayo wenyewe wanaita biodigester solution, lakini pia wana rain gutters, pia services nyingine. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapigia tu simu namba 0718140594. Pia wanapatikana Ukonga, Mombasa, jijini Dar es Salaam. Kutana nao Imani Plumbing Water Point kwa ajili ya kufanya mambo yawe mazuri nyumbani kwako. Simba imepokea habari njema kuhusu wachezaji wao walioitwa kwenye timu zao za taifa juu ya uwezekano wao wa kuwahi haraka nchini kwa ajili ya mechi dhidi ya AS Vita. Lakini wakati hali ikiwa hivyo kwao, mambo huenda yasiwe mazuri kwa wapinzani wao hawe. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Basi kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani, unaambiwa Simba yaipiga bao AS Vita, na ni kwamba tu Simba imepokea habari njema kuhusu wachezaji wao walioitwa kwenye timu zao za taifa juu ya uwezekano wao wa kuwahi haraka nchini kwa ajili ya mechi dhidi ya AS Vita. Lakini wakati hali ikiwa hivyo kwao, kwa wapinzani wao huenda mambo yasiwe mazuri. Awali Simba ilikuwa na wasiwasi huenda baadhi ya wachezaji wake muhimu na tegemeo wa kikosi cha kwanza waliopo kwenye timu zao za taifa wakichelewa kurejea nchini kufanya maandalizi au kucheza mechi hiyo ya raundi ya tano ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita iliyopangwa kuchezwa mwanzoni mwa Aprili, lakini juhudi za uongozi wake zimewapa uhakika wa kuwapata karibia wachezaji wote kwa wakati. Naam. Ni kwamba wasiwasi huo wa Simba ulisababisha uongozi wa Simba kuandika rasmi barua kwa shirikisho la soka Afrika CAF kuomba mechi hiyo ambayo awali ilipangwa kuchezwa katikati ama katika uwanja wa Mkapa Aprili 2 isogezwe hadi Aprili 4, lakini shirikisho hilo lilikubaliana kidogo na ombi ambalo na maombi hayo kwa kupanga mechi hiyo ichezwe Jumamosi Aprili 3. Lakini wakati huo huo juhudi zao za kuwapata wachezaji wao mapema umefanikiwa baada ya kuhakikishiwa na vyama na mashirikisho ya soka kwenye nchi zao kurejea kwao muda mfupi baada ya majukumu hayo. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alisema ukimwondoa Meddie Kagere ambaye ndiye atayechelewa na anatarajiwa kuwasili nchini Aprili 2, wengine 17 watakuwa wamejiunga na kikosi kabla ya Aprili mosi. Anasema hadi kufikia Aprili mosi, asilimia 99 ya wachezaji wote waliopo katika timu zao za taifa watakuwa wamejiunga na kikosi, ukiondoa Meddie Kagere ambaye ataingia Aprili 2, lakini wengine watafika kabla ya hapo na angalau watapata muda wa kufanya mazoezi ya pamoja kujiandaa na mechi hiyo. Tungependa wapate muda zaidi, lakini ndiyo hivyo, ratiba imepangwa na kama kuathirika hata wapinzani wetu nao wataathirika. Jambo kubwa ambalo tunaamini ni kwamba wachezaji wetu wamepevuka na wana ubora wa kuwafanya wacheze mechi hiyo bila tatizo lolote, hata kama watafanya maandalizi kwa muda mfupi. Kwanza ikumbukwe mechi ilipangwa kuchezwa Aprili 2, lakini wenyewe wenye mashindano yao wakaona kama walikosea, wakaamua kuisogeza hadi Aprili 3. Sasa ni lazima tucheze kwa sababu hata wakiisogeza tena bado tuna mechi kule Misri dhidi ya Al Ahly Aprili 9, hivyo tungelazimika kwenda mapema, alisema Rweyemamu. Afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Ndimbo alithibitisha kupitia gazeti la Mwanaspoti na kusema mechi hiyo itachezwa Aprili 3 na sio 2 kama ratiba ya mwanzo ya CAF ilivyokuwa inasema. Anasema ninachofahamu mechi itachezwa Aprili 3 na sio 2, alisema Ndimbo. Lakini wakati Simba ikiwa na uhakika wa kuwapata wachezaji wake mapema, athari kubwa inaonekana upande wa AS Vita ambao huenda wachezaji wao 7 wakachelewa kufika nchini kuungana katika maandalizi ya mechi hiyo kutokana na changamoto ya usafiri na kutoka maeneo ambapo timu zao za taifa zitacheza mechi kuja hapa nchini na ratiba ya muda wa mechi ambazo timu zao za taifa zitacheza. Ratiba inaonekana Angalau itakuwa rafiki kwa Simba kwani watacheza wachezaji wake 10 waliopo Taifa Stars hawatakumbana na adha ya usafiri, kwani timu hiyo ya taifa ya Tanzania mechi yake ya mwisho itakaribisha Libya nyumbani Machi 29. Kwa bahati nzuri tuna wachezaji 10 kwenye kikosi cha Taifa Stars ambayo itacheza mechi ya mwisho hapa nyumbani, hivyo wao watawahi mapema zaidi, alisema Rweyemamu. Mazingira rafiki ya usafiri yanawapa uhakika nyota wengine 6 wa Simba ambao watakuwa na majukumu ya kutumikia timu zao za taifa ambao ni Peter Muduhwa yuko pale Zimbabwe, Clatous Chama na Rally Bwalya Zambia, Luis Miquissone Msumbiji na Lwanga Tadeo akiwa ni Uganda. Muduhwa atakuwa katika kikosi cha Zimbabwe kitakacho kikabili nyumbani timu ya taifa ya Zambia yenye wachezaji nyota wa Simba kama Chama na Bwalya siku ya Machi 29, wakati Lwanga atakuwa ugenini na kikosi cha Uganda kitakachokabiliana na Malawi siku hiyo hiyo. Pia winga Luis naye ana nafasi kubwa ya kuwahi nchini kwani timu yake ya taifa ya Msumbiji itacheza mechi yake ya mwisho nyumbani dhidi ya Cape Verde Machi 29. Mchezaji mwingine aliyekuwa akiipa wasiwasi Simba ni Joash Onyango ambaye yupo katika kikosi cha Kenya, lakini habari njema zaidi ni kwamba mechi ya mwisho ambayo Kenya walikuwa wacheze ugenini dhidi ya Togo Machi 30 imerudishwa nyuma hadi Machi 29. Kwa upande wa AS Vita, wao wana wakati mgumu zaidi kwani wachezaji wake 7 watakuwa na muda mfupi wa kuungana na kikosi chao hapa Dar es Salaam baada ya mechi zao za mwisho za timu zao za taifa. Nyota wa 4 wa AS Vita Shaban Juma Lusonzo 6, lakini pia Mubere Jeremia na Glody Makabi waliopo katika kikosi cha DR Congo watakuwa na mchezo nyumbani dhidi ya Gambia itakaochezwa Machi 30. Kipa Simon Omossola ataingia nchini Aprili 2 kama Kagere, kwani nyuma katika kikosi cha Cameroon kitakachoivaa yumo kwenye kikosi cha katika kile kikosi ambacho kitaivaa Kameruni kitakachoivaa Cameroon pale Rwanda nyumbani Machi 30. Lakini kiungo wa Ivory Coast Osmane Outara atakuwa na majukumu ya na timu yake ya taifa itakayocheza nyumbani dhidi ya Ethiopia Machi 30, huku kiungo wa Mauritania Sidi Yakub timu yake ya taifa itakuwa ugenini kucheza na Jamhuri ya Afrika ya Kati Machi 30. Naam, hiyo ni Talent Online TV, lakini pia habari kutoka Msimbazi, AS Vita pale dhidi ya mchezo wao huo. Bwana, hii ni Sport Fit Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo kumbuka kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka tuko na Imani Plumbing ambao hawa ni watu lakini pia mafundi wa kutengeneza mashimo mbalimbali yale ya issue za plumbing zote unakuwa unazipata kwao. Kikubwa tu ni kufika pale Ukonga Mombasa jijini Dar es Salaam ili uweze kukutana nao kuweza kuhudumiwa. Imani Plumbing Water Point Solution wanatengeneza mifumo mipya ya mashimo ya vyoo yale wanakuambia biodigester solution ambayo ni mifumo mipya isiyojaa. Kwa hiyo pia kumbuka pia pale mwanzo nimekuwekea mawasiliano yao, ungana nao, kutana nao, wasiliana nao ili uweze kupata huduma kwao. Lakini pia Instagram account yangu kumbuka ni officially ali_, so leo utakuwa unanipata. Lakini pia Instagram ya account yetu ni Talent Online TV, tufuatilie kule kwa habari za michezo na burudani, lakini pia zile za mastaa zinazotrend kupitia social media mbalimbali. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu.